Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na mwanzo wa surati Sajda. Tumeshaanza vikao viwili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Taban Alif Lam Mim. Lam na mim zina madda hapa, kwa hivyo tunazivuta. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah bal huwa alhaqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Hizi aya tushasoma jana, Alif Lam Mim tumeelezea na kwamba baada ya Alif Lam Mim na huruf muqattaat daima huzungumzwa Qur'ani, ukiwacha sura moja tu mbili kama Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika majnun na sura nyingineyo moja, lakini zote ukitazama zinafuatia ya kitabu au ayat au Qur'an, Yasin wal Qur'an hakim. Hapa Qur'an tanzilul kitab la raiba fihi, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah baada hamim sidkhan fi lailatin anzalnahu ni al-Qur'an. Ha, kwa hapa tanzilu kitabi la raiba fihi, la raiba fihi kwamba ni min rabbil alamin. Sasa ukitaka kuitia hii tanzilu kitabu, teremsho wa kitabu hichi Qur'ani, la raiba fihi, katika uteremsho huu la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake kama hii Qur'ani imeteremshwa, la raiba fihi kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, eh? Lakini Mwenyezi Mungu inasapotiwa na huku min rabbil alamin, kutoka na Mola na mlezi wa ulimwengu wote. Kwa hivyo hapa la raiba fihi unaweza kutia huku na huku. Ilipokuja katika Al-Baqara, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi ni huda lilmuttaqin. Moja kwa moja inachukua maana haina shaka ndani yake kuwa ni huda, hidayah lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Lakini pia ina maana nini? Dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu hakina shaka yote ndani yake, yani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana mmoja filosofa mmoja wa Kijerumani alipoanza tuwasamia nataka kuchambua chambua Qur'ani nitizame mna nini, alipoanza tu la raiba fihi, basi mimi nataka kuhakikisha kwamba ipo raiba fihi, ipo shaka ndani yake, kwamba si maneno ya Allah, si maneno ya Mungu. Nasikia imechukua miaka 10 anatafuta tunatafuta, mwisho akasema kweli sasa dhalika alkitabu la raiba fihi na ni huda lilmuttaqin. Yani yeye akasimama kutafuta maana la raiba fihi mpaka akamaliza msahafu wote kwa miaka, ndio akasema sasa niendelee kusoma la raiba fihi nihakikishe. Na sisi tuhakikishe wakati wote, kwa sababu sisi tumejaliwa kwamba ni Waislamu kwa kuzaliwa. Kwa hivyo hatuna shaka tutapitia juu juu, la raiba fihi haina shaka ndani yake, min rabbil alamin, naam, hakina shaka. Lakini yule mwenye kutafuta akataka kuhakikisha, anaitafuta, anautafuta kweli ulivyo, anakwenda kweli kwenye la raiba fihi min rabbil alamin, alafu anakuja kusoma tena naam min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa ulimwengu wote. Am yaquluna iftarahu, tukasoma jana am yaquluna iftarahu, hatusema kwamba nini amezua tu, iftiraa tu yote maneno uzushi haya. Anajibu hapo hapo, bal huwa alhaq, bali ni hiyo nini, ni haki tupu hiyo, min rabbika, kutoka kwa Mola wako ya Muhammad. Na wajue hawa wafahamishe, na lengo hasa kuleta litundhira qauman, kuwaonya qaum, wape indhar qaum ma atahum min nadhiri min qablik, hajajia mwonyaji kabla hapo, kabla yako wewe.
Kwa muda mrefu, yani tokea zama za Nabii Ibrahim. Ndio kaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahangaika mwanzo mwanzo kabla ya kushuka kwa wahi, siku yani muda mfupi kabla ya kushuka wahi, alikuwa anahangaika sana kuitafuta haki, kutafuta hii dini yako ipi ya Rabb, ewe Mola unastahili kuabudiwa, tuoneshe njia. Anakaa anahangaika, anakwenda pangoni, anakaa mwezi mzima, siku 40 anakaa kimeditate, meditation, tahannuth, anakaa anatafuta haki mpaka ndo siku aliyomteremkia Jibril. Hakuwa akiabudu masanamu, na walikuwa watu kama tulivyosema kabla, walikuwa watu pia wasioabudu masanamu, watu ashab alhanifiyati samha wanaitwa alhanifia, hawajamili upande wote katika batil, la katika masanamu wala katika kuabudu chochote kingine isipokuwa wanajua yuko Mungu mmoja aliyeumba. Basi Mungu huyu ni yupi? Ni nani? Vipi vya kumwabudu? Walikuwa hawajui. Kwa hivyo watu, idadi ya watu ingawa walikuwa wachache katika Maka, walikuwa watu ashab alhanifiyati samha, na wengine kama Waraqat ibn Nawfal, yeye katanassar, kaingia katika Nasrani, akasoma vitabu vya Anajil, akawa anajua habari nyingi kuhusu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurudi na kushushiwa Iqra, Bibi Khadija anamwambia la, twende kwa binami yangu Waraka tukamuulize hili jambo geni halijawahi kumtokezea mtu. Aliposhuka Jibril akambana, akamwambia iqra iqra ma ana biqari iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Walipokwenda kwa Waraka ibn Nawfal, Waraka akaelezewa baada ya yote yaliyotokezea jana, baada ya kupumzika siku ya pili, maana karudi mbio, homa tayari, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni kwa mablanketi na baridi, homa. Ndio alipompeleka akamwelezea, akaambia innahu namus alladhi kana yajiu ila Musa wa Isa wal anbiya, huyu ndio yule aliyekuwa akiwashukia Musa na Isa na wengineo, huyu ndio basi leo utakuwa nabii. Na vitabu kishasoma katika vitabu vya Anajili kaona ndani yake, na anajua kwamba wakati wa kuja mtume mpya ni tayari kwa mujibu wa vitabu vilivyo. Na alipokuwa anakwenda katika msafara pamoja na ami yake Abu Talib, alipofika Basra, na yeye mdogo bado kijana miaka 10 na akaambia mrejeshe upesi, Mayahudi wakimwona watamuua huyu atakayekuja kuwa na shani adhimu kubwa. Anaitwa Bahira, rahib, mtawa wa Kinasara aliyekuwa akifuata ile dini ya haki ya Kinasara, waliokuwa wachache. Ama wengi wengineo Paulo hajawacha, amewaua, akajitia yeye mtume, akasema anashusha wahi kwa Mungu, mtoto wa Mungu. Yeye ndio alianza Kristo, Christ na nini yote. Kwa hivyo ahal hanifiyat samha walikuwa watu ambao hawaabudu chochote, lakini walikuwa wakitaraji na kungojea ukweli, kama Mtume sasa alikuwa miongoni mwao na alikuwa akitafuta haki. Ndio alipokuja Jibril hapo akaambiwa na Waraka, utakuja kwa mtume na utakuja kupambana mambo kadha wa kadha, na mimi kama nitakuwa hai nitakutetea, nitakutetea ule utetezi wa hali ya juu walipotaka kukufukuza watu wako, Saansurka, anasema nini? Nasran muazzara, nitakunusuru hali ya juu kabisa pindi walipokutoa watu wako. Watanitoa watu wangu, aw mukhrijinahum aw mukhrijiyahu hum, watanitoa mie. Akaambia naam. Hajaja mtu na kitu kama hicho ila aliudhiwa, akateswa na akafukuzwa katika mji. Subhanallah. Lakini Waraka ibn Nawfal amefariki kabla ya hapo, na Bibi Khadija akaambia wallahi la yukhzika Allah abadan, hatakuhizi na kukudhalilisha Mwenyezi Mungu. Innaka la tasil rahim wa tahmilu alkal, utasaidia katika mambo ya mazuri yote, unasaidia, unawasilisha rehemu yako, yani mtu wa tabia zote njema, alafu Mwenyezi Mungu akutese, la abadan, utakuwa na shani kubwa. Lakini twende kwa Bwana Waraka bin Nawfal. Haya mambo yanapoanza, wahi unapoanza kushuka, ukaanza kuteremka, watu wakasema kila wanachosema. Ndio tuliona jana tukazungumza kwamba Makureishi waliobobea katika lugha, mji ambao wa fasaha katika lugha Arabia hakuna kama Maka.
Pahala pa wanapokutana washairi wa ulimwengu wa Kiarabu wote alam, Kwa hivyo walikuwa wanakumbana na lugha ya hali ya juu, stage ya juu, mashairi. Halafu inakuja Qur'ani, wasema haya maneno ya mchawi, maneno wallahi, wenyewe wanaamini kwamba maneno ya Allah, kwa sababu ma huwa biqauli bashar, si maneno ya binadamu. Alafu mwisho akasema nini? Tumezungumza hapa tukasema kwamba wamemwambia sahir wama alamnahu nini, wama huwa bisahir, au sio? Wa innaka ala khuluqin adhim, wamesema majnun, wama huwa bimajnun, Wamesema kwamba yeye nini, wamesema kwamba shair, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Mwisho akasema kuna mashetani wanamsaidia, wakaambiwa na nyinyi basi, haya basi leteni kama hivyo. Wajitama aljini wal ins ala yatuna bimithli hadha kitab, hawezi kuleta walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakikaa nini wakisaidiana wenyewe kwa wenyewe hawezi. Am yaquluna iftara, la wallahi, bal huwa alhaqqu min rabbik, hii ni haki kutoka kwa Mola wako. Litundhira qauman, kuwapa indhari watu, ma atahum min nadhir min qablik, hawajapata nadhir mwonyaji kabla yako wewe, la'allahum yahtadun, asa wakapata hidayah. Aya 4, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Naam, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam. Halafu inafuatia jambo la pili, thumma stawa ala al-arsh. Jambo la mwanzo ni Allah alladhi, ambaye khalaqa as-samawati wal ardh, aliyeumba mbingu zote, wal ardhi, na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina yao, fi sittati ayyam, kwa siku sita. Thumma, baada hapo, istawa ala al-arsh, baada hapo akatawala mwenyewe katika kiti cha enzi. Al-arsh sarirul mulk, kama wanavyosema wengine ni ufalme, arshi kiti chake, na ni alama ya kuonesha utukufu wake. Sahibu dhil arsh, inda dhil arshi, inda Allah, Allah huwa dhul arsh. Na mtu kwa kidesturi binadamu akishakaa kwenye kiti chake, ikiwa mfalme anakwenda katika bustani yake anazungumza na maskhara na mawaziri wake ya nini, akikaa kwenye kiti chake maskhara ameisha huko huko kwenye au sio? Pale kila kitu fact, kila kitu rasmi, kwa sababu pale ana represent ufalme wake kwenye kiti chake cha ufalme, kiti cha mfalme akikaa kwenye kiti chake, basi usije ukasema kui ila jambo lilokuwa official, jambo rasmi, kwa sababu pale kama atafanya maskhara pale, kesho atafanya maskhara makubwa, kesho kutwa atampindua mondo huyo, au sio? Kwa hivyo lazima uwe mkali, akisema neno pale anatekelezwa pale. Wewe mkate kichwa, chukua panga lako mkate kichwa tena wala hakuna kurejea nyuma. Kwa hivyo tunapata kutokana na yale tuliyozoea katika maisha ya dunia sisi, unapomzungumza Mwenyezi Mungu Dhul Arshil Matin, mwenye kiti kizito kikubwa, subhanallah. Istiwa usiulize, usiulize kuuliza kwake. Istiwa maarufu inajulikana. Istiwa yani kukaa kunini, sio istiwa mustawi, yani kukaa kitu kilichonyoka. Hata tunasema stawu, jipangeni sawa sawa katika mstari sawa. Thumma stawa ala al-arsh. Vipi arshi yenyewe, namna gani istawa? La, haya mambo bid'a, na swala lake kutaka kujua zaidi vilivyo ni kufuru, mwisho na kupeleka katika kufuru. Yawachie hivyo hivyo, thumma stawa ala al-arsh bas. Al-arsh ni chake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika Qur'ani utaona si chini ya mara 7 au 8 imetajwa katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Na katika hizi mara tatu tu imetajwa ma bainahuma, nyingine khalaqa samawati wal ardh bas, wa ma bainahuma ni mara tatu, na moja ni hii katika sura Assajdah.
Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma. Wama bainahuma yani nini? Na baina mbingu na ardhi. Ukitizama katika Surati Al-Imran tunasema siku zote inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lengo hasa katika nini? Katika kuumbwa mbingu na ardhi na kukhtilafiana baina usiku na mchana, au moja kuja baada ya mwenziwe, ni ayat, ishara za kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Liulil albab, liulil albab ashabul uqul. Kwa hivyo lengo hapa katika kutaja kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wajue kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Aya katika surati Isra, qul, sema Muhammad, waambie, lain ijtama'at al-ins wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Wakusanyike binadamu, wakusanyike majini, wajifanye, wapange mipango yao, wakae wajaribu kuleta mfano wa Qur'ani kama hii. Hawatoleta, hawatoleta, hawatoleta mfano wake, hata wakikusanyika wakasaidiana baadhi yao wao kwa wao pia hawataweza kufanya. Kwa hivyo maneno yao yote waliosema wameona wamegonga ukuta. Mwisho mwisho sasa wanakubali haya maneno sahihi na kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi wanajitoa kimasomaso, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Basi apewe huyu mtoto yatima kazaliwa babake kisha kufa. Wako watu waliokuwa vigogo wa kupewa Qurani, sio wao, sio huyu. Kuna huku Alwalid ibn al-Mughira, huyu tulikuwa tukimtaja sasa hivi, Abul Walid, kwani asipewe yeye? Kuna kule Taif kuna Habib ibn Amr ibn Umair Athaqafi wa Bani Thaqif. Hawa ndio watu waliokuwa watu wa Taif ni Bani Thaqif. Na kwa nini asipewe yule huyu? Rajul min alqaryatayn adhim, mmoja katika wawili ya Makka yani Taif. Na kwa hivyo wakasema leo angelipewa mmoja ya huyu au huyu, kwa nini apewe Muhammad? Ala, sasa hivi mmekubali kwa maneno kutoka kwa Allah, isipokuwa huyo aliyepewa ndo hamumtaki sasa au sivyo? Mwenyezi Mungu anajibu, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum, wao wanagawa rehma za Mwenyezi Mungu wapeleke popote wanapotaka wao, kwani wao ndani? Jawabu dogo tu, au sio? Kwa hivyo utaona kwamba kila njia wamejaribu katika nini kuitia ila Qur'ani, lakini kwa maneno na fasaha na utukufu wa Qur'ani, kwa sababu innahu laysa bikalam qalami bashar, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, basi wameshindwa kufanya jambo lolote. Anasema katika aya hizi, la in ijtamaat jini wal ins, hawawezi wakusanyike jini na ins, hawawezi. Dalili ya kuonesha utukufu wa maneno haya, na maneno haya yanayosemwa ndani, akili inakubali kwa kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhushiwa sura hii, sura hii ilikuwa na uzito mwingi sana, mambo mengi, mambo ya kufufuliwa, mambo ya maisha, mambo ya utukufu wa Qur'ani, mambo ya ibada, mambo mengi sana amekusanya. Hata ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sura hii kila Ijumaa asubuhi, kwa sababu siku tukufu na sura hii ni sura tukufu na ndani yake mna sajda. Ikawa akisoma kila asubuhi salatu subhi na akimalizia kwa sura nini, hal ata ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, surati Dahr au surati Insan, ikawa anasoma sura hii. Na sura inasema baada ya kusema alif lam mim, ikaja tanzil, au sio? Tanzilul kitabi La raiba fihi. Tanzil ni kumteremsho, na kuteremsha kitu kinatoka wapi? Kinatoka juu, na chochote kinachotoka juu kuja chini, kama mfano aya zilizoshuka zikasema nini? Ikasema inna anzalna minas samai ma'an, na wahi tatanazzalu alayhi malaikatu waruhu. Ni kwamba malaika walikuwa wakishuka, chochote kinatoka juu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanzilu min hakimin hamid, kama ilikuja aya nyingine, ni teremsho wa maneno haya kutoka kwa mwingi wa hikma na mwenye kuhimidiwa. Na kwa nini unapoomba wewe unanyosha mkono juu? Dalili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu na yeye ndiyo anateremsha hii Qur'ani. Qur'ani inatoka juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Haman alipoambiwa na Firaun, ya Haman abni li sarha, nijengee mnara. Kwa nini? La'alli ablugha al-asbab, ala nikafika juu kwenye mawingu, asbab as-samawati wal ardh, wacha niende juu kufanya fa attala ila ilahi Musa nikamtazame Mungu wa Musa kama kweli yupo au hayupo. Kwa hivyo ikiwa watu wa zamani, ikiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wakati wote ule madhal, ikiwa kuna alaka ya maneno yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudra ya kuendesha ulimwengu huu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wengi kwa falsafa zao mbalimbali za upotofu walikuwa wanajaribu kupinga, lakini hawezi kukataa kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, ndio mwenye kuteremsha kila kitu, mwenye kuumba, mwenye kila kitu. Sasa unataka Mwenyezi Mungu awe chini ardhi, alafu aumbe mbingu huko juu? Uniambie kwamba haya yalioumbwa yote na jambo lilokuwa tukufu kabisa katika kuumbwa, Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu na mbingu kubwa kabisa, yote iwe ni athari ya kujulisha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tena yeye Mwenyezi Mungu ala al-arshi istawa min fawqi sab'a samawati. Unaposikia kauli amintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, je, nyinyi mko katika amani kweli? Yule aliyekuwa fi samaa akukudimizeni na ardhi hii alafu mkapotea au mkadidimia. Man fi samaa, yule aliyekuwa mbinguni akakufanyeni hivyo, nyinyi mnafanya mchezo, hamtaki kumwabudu. Au amintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha, ya pili an yursila alaykum hasiba, akuleteni dharba moja kuangamizeni. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu istawa ila sama, Mwenyezi Mungu yuko fauka sab'a samawati, katika arshi yake. Na kwa hivyo wanapoteremsha hii tanzil alkitab kinatoka juu, bila shaka kitakuwa na heshima yake na utukufu wake tofauti chochote. Na akasema la raiba fihi, haina shaka ndani yake kabisa. Na hichi kitabu kinatoka kwa nani? La raiba fihi, kwamba min rabbil alamin, kutoka kwa mwenyewe Mola mlezi, mlezi wa ulimwengu wote, aliumba kila kitu katika ulimwengu huu na akakipa riziki yake na akakiendesha mpaka kinatoweka siku yake aliyowekea kila kitu, ikiwa binadamu, ikiwa wanyama, ikiwa wadudu, ikiwa ndege, ikiwa samaki, ikiwa mchanga, ikiwa jua, ikiwa mwezi, ikiwa nini, chochote kilichoumbwa khalqun min khalqillah, chochote kile katika viumbe Mwenyezi Mungu lazima kimepewa wakati wake kuanza kwake na kumalizika kwake. Kila kilichoumbwa kina mwanzo na mwisho, isipokuwa Allah asiyekuwa na mwanzo na mwisho. Kila kilichoumbwa, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa yeye. Kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu yake kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Huyu ndio Rabbul Alamin, na ndio alioshusha maneno haya kuwaongoza watu ili watapoangamia wakafa wakaingizwa katika makaburi, watapofufuliwa wakaishi katika starehe. Na hii ndio rehma ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Kwa hivyo hii tanzili imekuja kwa kuongoza baada ya kuteketea na kuangamia na kuzikwa, siku watapofufuliwa wakastarehe, sio tena wakakuta na adhabu nyingine katika moto. Kwa hivyo tanzil min rabbika la raiba fihi min rabbil alamin. Tayib, hayataki makafiri, hayataki. Am yaquluna au bal yaquluna, bali wanasema am yaquluna iftarah, bali wanasema kwamba nini? Iftarahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi.
Amekizua tu. Hebu niambie kauli gani kupinga hii kwamba iftara? Bal huwa, hakuna isipokuwa ni bal huwa alhaq, iliyothibiti kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Bal huwa alhaq min rabbika, kutoka kwa Mola wako Muhammad, wacha waseme tu na tunateremsha litundhira, ili wape indhar qauman, watu ambao nini, ma atahum min nadhirin min qablika, hajaletewa mtu wa kuwaonya nadhir, hajaletewa mtume kabla yako wewe. Laallahum yahtadun, hasa wakisikia maneno hayo wakapata hidayah, wakaongoka. Hajajia nadhir min qablika ya Muhammad. Ukitizama kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, walikuwa wanapewa utume wote nani? Bani Israil, tokea babake mkuu Nabii Ibrahim akamzaa Ismail na Ishaqa. Watoto walikuja katika utume wote katika tumbo la Ishaqa na Yaqub, wakafuatia na watoto 12, watoto 12 hawa min qabaili yani Bani Israil. Ikawa mitume inakuja inakuja mpaka wamekuja mwisho nani? Akina Imran, akina Yahya mtoto wake, au sio? Na nani tena? Na Isa alayhi salam. Baadaye tena katika mlolongo wa mitume katika tumbo la Yaqub mjukuu wa Ibrahim kutokea njia ya Ishaq, huku Ismail hajapewa mtume yote tokea Nabii Ibrahim. Ikawa tena mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu yake mkuu Ismail ndio alikuwa mtume. Kwa hivyo kabla ya kuoa hapo muda mrefu sana hajapewa mpaka Ismail, na Ismail kwa babake Abul Anbiya, baba wa mitume Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo hii na indhar wameletewa wao, wanatunikiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wamechaguliwa wao mbele ya watu wote ulimwenguni. Hii ni heshima, au sio? Ni heshima kwao kwamba wao walishushiwa Qur'ani na walishushiwa, waliopewa mtume kwamba ni nini, khairu khalqillah fil kaun, mbora wa viumbe vyote katika ni kutafakhar. Lakini wamepinga, wamepiga vita, wamefanya kila walilofanya kutaka kuangusha Uislamu na kutaka kuiangusha dini ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakubali ila asimamishe kauli yake na dini yake. Nao tunasema hapa watu walikuwa wakiishi ahlul fatra, walioishi kabla ya kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume, walikuwa wakiishi vipi? Au watu hawa nini masiri yao, destiny yao, watakwenda wapi? Hal watakwenda motoni au watakwenda peponi? Mtume sasa aliulizwa, babako yuko motoni au peponi? Akasema abi wa abuka fi nar. Kauli iko hadithi, dhaifu wake usahihi wake Allahu alam. Hii kauli imenukuliwa. Hadithi nyingine inasema kwamba nini, au aya nyingine kwamba yoyote asiamini Qurani, asimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atakwenda motoni. Na kauli inasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, hatukuwa tukiadhibu watu mpaka tupeleke nini mtume. Kwa hivyo katika kaumu yote ambayo hajapelekewa mtume hawataipata adhabu Mwenyezi Mungu. Ahli fatra wa fatra period iliyokuwa baina ya mtume na mtume ikawa hawana wa kuongoza. Hivyo kweli Mwenyezi Mungu atawadhulumu hawa, astaghfirullah, kwamba hajashushia mjumbe halafu kisha atie motoni. Ndio hii katika kauli yake kwamba nini, hatoadhibishwa. Watakuwa vipi? Allah wahdahu alam. Sisi tunajua kwamba innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Si aya ndio inavyosema, yule anayemshirikisha Allah basi Mwenyezi Mungu amemharamisha pepo na pale pake malazi yake itakuwa ni motoni. Hii pia katika dalili waliochukua kwamba nini, yeyote madha hajafuata utume hajafuata dini, kwa hivyo watu wa motoni. Na hii ndio za kumbana baina aya hii na aya wama kunna muadhibina hata nabatha rasula. Kwa hivyo tuachie mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua cha kuwafanya wale watu ambao walikuja kabla ya kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile, kwa sababu baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla yake Nabii Isa kuja na kupewa utume Imepita miaka 610, karne sita zimepita, kwa sababu baada ya kuondoka kwa Nabii Isa kupaishwa mpaka kuzaliwa kwa Mtume, tutasema nini? Kuna BC, before Christ, kabla kuja kwa kuzaliwa kwa Isa, na kuna AD, Anno Domini, unasema after death, baada kuondoka kwa nini? Kuondoka kwa Isa alayhi salam mpaka kuzaliwa Mtume. Sasa tunasema wulida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Makka fi am al-fil, amezaliwa Makka katika mwaka wa tembo 570 AD, 570 AD au 571. Akakaa miaka 40 mpaka 610 ndo akapewa utume katika umri wa miaka 40. Kwa hivyo kipindi hichi cha karne sita, vipi watu hao wako wapi? Mwachilie Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Innahu man yushrik billah faqad harrama alayhi aljanna, ikiwa wameshushiwa wahi na ikiwa wameupinga, au sivyo? Naam. Haya, naona time inatupita na hatujaenda katika aya bado. Am yaquluna iftara bal huwa alhaq min rabbika, wanasema amekizua, bali ni haki kutoka kwa Mola wako. Litundhira qauman, hiyo waonye qaum, ma atahum min nadhiri min qablik, qaumu ambayo hawajapata muonyaji kabla yake, hawajapata kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'allahum yahtadun, huenda wakaongoka. Nasimama hapa inshallah, kesho tutasoma Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda ila akhir aya biidhnillah. Nasimama katika aya tatu. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.